Ninamshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipa tena siku hii ya leo. Nawe pia unamshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Haleluya. Ni mengi ambayo tumejifunza kuanzia tarehe 17 mpaka leo. Jina la Bwana libarikiwe. Tumejifunza vitu vingi. Na katika hivyo vitu vingi najua wewe hukukosa cha kwako mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hukukosa cha nini? Cha kwako. Kwa hiyo katika yale yote ambayo umeyasikia, hebu jaribu kwanza kutuliza akili yako. Unajua kuna akili, kuna ubongo, halafu kuna ufahamu, halafu kuna fikra. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini na nini? Sasa usije ukavichanganya. Ukivichanganya kuna mambo hayatokei. Hivyo vinatakiwa vijichanganye vyenyewe. Haleluya. Ni sawa na mtu anapokupa kitu, unasema mtu ana upendo yule. Hapana, yule mtu ni mkarimu. Yaani lazima ujue kupambanua. Kuna vitu vya namna hiyo, upendo na ukarimu. Ina maana hapa umetukarimu kwa sababu tumekula. Haleluya. Mlivyotukaribisha moyo pale, nyinyi mlikuwa watu wenye upendo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote. Unatakiwa ujue akili ni nini, ubongo ni nini, ufahamu ni nini, fikra ni nini. Unajua vitu vya kiroho ni vitu vizuri sana. Lakini havitaki mtu anayevichanganya. Na hapa ndipo mahali tulipokosea. Maana huwa mimi kila siku ninagundua jambo kwamba hivi tunakwama wapi? Wapi panapotukwamisha? Lazima nijue ni mahali gani panapotukwamisha. Kwa sababu ukijua kwamba kuna mambo ya kimwili, pia kuna mambo ya kiroho. Kuna mambo ya kimwili na tabia zake. Kuna mambo ya kiroho na tabia zake. Kwa hiyo hapa mahali lazima, ina maana hapa lazima tutumie akili. Haleluya. Kwa sababu usipotumia akili yako kama inavyopasa, kuna vitu vingine haviwezi kuwepo. Kwa sababu kazi ya akili ni kuamsha ubongo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi ya akili ni nini? Ni kuamsha ubongo. Ubongo ukishaamshwa, na hauamki tu kama hakuna kitu ulichokisikia. Kile ulichokisikia kinaleta ufahamu kwenye akili yako. Ndio maana nikasema ufahamu ni kitu kingine na akili ni kitu kingine. Sasa sisi tunavichanganya. Na ndio kile nilichosema kwamba kanisa limeharibika kwa sababu kuna vitu vimechanganywa, havikutakiwa vichanganywe humo ndani. Kwa sababu kuna elimu ya kibinadamu, pia kuna elimu ya Mungu. Sasa tukisema elimu ya Mungu tuichanganye na elimu ya kibinadamu, unafikiri kinachotokea ni nini? Inatokea dini. Anasema inatokea dini. Yaani tukichanganya elimu na elimu ya Mungu, maana hizo zote ni elimu, isipokuwa zinahitaji upambanuzi. Ukishapata huo upambanuzi, ndipo utakapoelewa ni kitu gani kinachoendelea. Na huwezi kupata huo ufahamu kama hujapewa akili katika mambo yote. Kwa sababu unaweza kusikia na ukaelewa, lakini usipate ufahamu na kile ulichokisikia na kile ulichokielewa. Maana kuelewa ni kitu kingine, kusikia ni kitu kingine, kuelewa ni kitu kingine, na kupata ufahamu ni kitu kingine. Sasa sisi huwa tunachanganya kile ambacho umekisikia, ukakipokea au ukakiamini, halafu ukakielewa. Je, una ufahamu? Kwa sababu ufahamu ndiye mtendaji mkubwa. Yaani ufahamu wako ndio mtendaji nini? Mkubwa. Kama hakuna ufahamu, hata kama una akili, hata kama una ubongo, Bado sijazungumzia fikra. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani hakiwezi kutokea kitu. Kwa sababu hivi vitu huwezi kuvielewa kama ndani yako hakuna roho ya ufunuo. Roho ya ufunuo ndiyo inayoweza kuleta upambanuzi. Juzi nikawaambia hapa, unafikiri ni kitu gani kilichomfanya Yesu ampe Petro ufunguo wa ufalme wa Mungu peke yake tofauti na wengine? Unafikiri ni nini? Ni lile jibu alilolijibu. Yesu alipojibu tu, Yesu akamwambia, hii sio damu na nini. Kumbe kuna mambo yanayohusika kwa damu na nyama na mengine yahusika katika damu na nyama. Sasa ya damu na nyama tunayachanganya na yasiyo, yani ya rohoni tunayahusisha na ya mwilini. Sasa vile tunavyoyachanganya na sisi ndivyo anavyotuchanganya. Halafu tunashindwa kumuelewa sasa Mungu amekaa mahali gani au Mungu yuko upande gani, kwa sababu kuna vitu tunavyojitwika sisi wenyewe halafu tunajichanganya, halafu vile vitu vikaota, vikakua, vikaweka na mizizi. Sasa ile mizizi ikija kungolewa mahali hapo, ndipo shida ya mtu inapokuja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana usipende kuchanganya elimu ya Mungu, kwa sababu elimu ya Mungu ina ufahamu wake na elimu ya kibinadamu ina ufahamu wake. Yaani ni fahamu mbili tofauti. Sasa huwezi kuzifanya kwamba ziko sawa, ingawaje zote ni elimu. Na ukitaka uelewe mambo ya kimungu, wewe mtu mwenye elimu yako, ukitaka uelewe mambo ya kimungu, maana ukitaka kuelewa elimu ya Mungu lazima ya kwako ifanye kama haipo. Haleluya. Yaani ifanye kama nini? Haipo. Kwa sababu vile jinsi ulivyoipata elimu yako hiyo, na hii ya rohoni pia unatakiwa uipate. Sasa ukivichanganya, kuna vitu vinafanyaje? Vinakuchanganya. Halafu tunarudi pale kwenye fikra. Unajua fikra kwanza ni kitu gani? Eti ni kitu gani? Tukuulize wewe. Yanamuongoza mtu katika kutenda. Ni mawazo yanayomuongoza mtu katika kutenda. Fikra ni mawazo yasiyokuwa na uhakika. Yaani hayana usahihi. Nafikiri, nafikiri maana yake huna uhakika vizuri. Ninafikiri ndivyo ilivyo. Ina maana fikra hazina uhakika. Haleluya. Fikra hazina nini? Kwani unaposema nafikiri, nilifikiri hivi, yani vile ulivyofikiri, maana yake sina uhakika navyo sana. Eti sina uhakika navyo sana kwa sababu nilifikiri ndivyo hivi, kumbe sivyo. Nifikiri itakuwa hivi, kumbe sivyo itakavyokuwa. Ina maana ni mawazo ambayo hayana uhakika. Fikra ni mawazo ambayo hayana uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hivi vyote mimi nataka ujue kabisa kwamba usikae kwa vitu vya kufikiri fikiri. Ninafikiri, ninafikiri. Hatufikiri tena. Sisi tunatakiwa tuwe na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Mtu mwenye imani yoyote anaishi kwa uhakika, haishi kwa fikra. Fikra ni za watu wa duniani. Hata Mungu tukisema, unajua Mungu amefikiri hivi, Mungu amefikiri hivi, ina maana hana uhakika. Eti? Hana nini? Yaani hana uhakika. Lakini Mungu hana hiyo. Mungu ana ufahamu. Haleluya. Mungu ana nini? Mungu ana ufahamu, na vitu vya Mungu vinafanywa na mtu mwenye ufahamu, havifanywi na mtu anayefikiri. Habari za jioni. Yaani ninachotaka mimi ni ufahamu wako, ili uwe unatenda kazi sawa sawa kama vile jinsi ilivyokusudiwa. Usipotenda kazi kama vile jinsi ulivyokusudiwa, kuna vitu vingi ambavyo kila siku utakuwa unafundishwa tu, lakini hutoki. Kwa sababu gani? Unasikia, umeelewa kile ulichokisikia, yaani umekielewa kabisa, lakini huna ufahamu nacho. Sio kwamba hukusikia, Kwani wewe hukuona mtu anasikia na ameelewa kabisa kilichoongelewa? Amesikia na ameelewa kabisa. Lakini tunapoingia kwenye utendaji, kwa sababu kwenye utendaji kunahitaji ufahamu. Hivi kwamba kuna mtu amenielewa hapo? Kwenye utendaji kunahitaji ufahamu. Ndio maana saa nyingine ukiibiwa ujue mtu amekuzidi ufahamu. Yaani ukiibiwa tu mtu amekuzidi ufahamu. Ina maana kwako huko chini, wa kwake huko juu. Yaani hapo amekuibia. Mtu akikufunga kamba, ujue hapo, ujue ana ufahamu zaidi ya wewe. Ndio maana katika mambo ya rohoni tunatakiwa tupate ufahamu sawa sawa na yeye aliyeumba, ili asije mtu na elimu yake ya bure na madanganyo ya nini ya bure ya elimu yake ya kibinadamu, halafu inaonyesha ndani yake kuna ukamilifu wote wa kimungu, lakini ni kwa jinsi ya kibinadamu. Haleluya. Kwani nyinyi hamjasoma kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Tena jana tukasikia kwamba tukiongozwa na Roho hatupo chini ya sheria. Ina maana hakuna sheria ambayo inaweza kukubana kama Roho Mtakatifu anakuongoza. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni ufahamu wa Mungu. Na Mungu anataka sisi tupate ufahamu katika mambo yote, ili akili zetu ziwe zinafanya kazi kama ipasavyo. Kuonyesha kwamba kumbe kama hakuna ufahamu, akili yako haiwezi kutenda kazi sawa sawa. Itatenda kazi kwa kile unachokielewa. Sasa wewe fikiria, umetenda au umefanya kazi gani kwa kile unachokielewa wewe? Umefanya kazi gani kwa kile unachokielewa tu wewe? Hapo unatakiwa kwanza akili yako iwe inafanya kazi, kama akili kweli ipo, iwe inafanya kazi kitu ulichokitendea kwa akili yako hiyo uliokuwa nayo, halafu ukakosea, halafu ujione kwamba una akili au huna akili. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukiona umefanya kitu ambacho huna akili nacho, maana yake huna ufahamu. Umefanya kitu ambacho huna ufahamu nacho, yani ukielewi. Sema ayaya. Ngojea nikwambie, labda utanielewa vizuri. Kuna mtu mmoja alikuwa pale bustani ya Edeni, alikuwa na mke wake. Haleluya. Yule mke akazidiwa ufahamu na nani? Na nyoka. Haleluya. Kwa sababu alisikia lakini hana ufahamu na yale aliyoyasikia. Alipodanganywa yule mwanamke kwa sababu amezidiwa ufahamu, akapeleka ule ufahamu kwa mume wake. Fikiria kilichotokea. Yaani mimi ndicho nilichotaka ufahamu kwamba baada ya kinatokea nini. Ndio maana nikasema upige picha wewe mwenyewe ili ujue Hawa amedanganywa na nyoka. Ina maana tayari nyoka ameshamvaa, utu wake umeshavaliwa na nyoka. Sasa aliyekwenda kwa Adamu ni Hawa au ni nyoka? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe umefanya vitu vingapi? Umetenda matendo mangapi? Umefanya mambo mangapi ambayo nyoka ndiye alikuwa anatenda kazi, alafu usijue? Kwa sababu ukisikia shetani ni nyoka. Kwani nyinyi hamjasoma uzao wa nyoka, enyi kizazi cha nyoka, wana wa majoka? Yaani mimi ninachotaka ni wewe ufahamu wako, ili ujue kupambanua shetani ni yupi na Mungu ni yupi. Usije ukachanganya, ukajikosesha au ukajitwika vibaya, ukafikiri unamfanyia Mungu, kumbe unamfanyia shetani bila kujua. Kwani wewe hujasoma? Anasema ipo njia inayoonekana machoni pa mtu ni njia ya uzima, kumbe ni njia ya mauti. Yaani ile njia ilikuwa ni sahihi machoni pako. Sasa unafikiri shetani na anayedanganywa mwenye akili ni nani? Kwa sababu ni rahisi sana kukamata mafundisho ya kidunia kuliko kukamata mafundisho ya kimungu.
Yaani hapo ndipo inapokuwa shida. Hapo ndipo inapokuwa mbombo ngavu. Kwa nini inakaiwi mbepe inakuwa ngafu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kuonyesha kabisa kwamba kumbe mtu ametawaliwa sana na dunia. Mtu amebebwa sana na nini? Na dunia. Mwambie mwenzako kuanzia leo dunia isikubebe. Amua mbingu ikubebe. Haleluya. Na mbingu imeshaamua kukubeba. Maana kama haikuamua kukubeba, maana yake haya usingeyasikia. Wewe unaweza kuiona kwamba haya ni ya kawaida, lakini shetani anapata kipigo. Kwa sababu anajua kwamba namfungua mtu masikio ili ajue Mungu ni yupi na shetani ni yupi. Kazi za shetani ni zipi na kazi za Mungu ni zipi. Tujaribu kuelewa kile kinachokuja mbele yetu ili upate ufahamu. Yaani hutakiwi utumie akili zako wewe mwenyewe. Unatakiwa hili neno liweke akili katika akili zako. Kwa sababu neno likiweka akili, haya unayoyasikia utayafahamu. Maana yake ufahamu wako utatenda kazi, na ufahamu ukitenda kazi hukosi kuzifahamu fikra za shetani. Hatuwezi kumshinda shetani kwa kawaida kawaida tu. Tunamshinda shetani kwa neno. Yaani kwa neno. Msimamo wako, una msimamo gani? Onyesha msimamo wako kwamba wewe u upande gani. Na ndio maana akasema mimi sitaki mtu vuguvugu. Haleluya. Asema sitaki mtu vuguvugu mimi. Mimi nataka nijue mtu yuko baridi, mtu huyu yuko moto. Najua ninahusika na yupi kati ya hawa watu watatu. Kwamba akipata mtu ambaye yuko moto ndiye anayemtaka. Yesu hataki mtu vuguvugu wala hataki mtu baridi. Anataka mtu moto, ili auwashe moto ndani ya mtu. Lakini pale unapokuwa baridi, anajua sasa huyu dunia imeshamla, dunia imeshamtafuna, hajielewi, hajielewi, hajielewi. Alafu unamkuta mtu anasikia neno kama hili, alafu akirudi mtaani, yani tabia yake ni ile ile, habadiliki. Sasa unasema hivi, huyu ni mtu au hapo sijui ongeza wewe mwenyewe. Huyu ni mtu au ni nani kumbe? Au ni msukule? Maana unajua usifikiri msukule haujui. Msukule unajua mahali ulipo lakini kutoka hauelewi. Yaani msukule unajua mahali ulipo lakini kujitoa pale haiwezekani. Sasa wewe piga hiyo hesabu. Yaani hiyo hesabu yote ni kwa ajili ya kwako wewe, ili maana yake upate kujitambua. Haleluya. Upate kufanyaje? Upate kujitambua. Ili kile unachokisikia kiwe na faida kwako. Unatakiwa ufanye, utende kitu ambacho unafahamu nacho. Yaani kitu ambacho halafu ukiwa unafahamu kitu unachokifanya, halafu unaufahamu nacho, maana yake hata matokeo yake unajua. Ina maana hapa ninafanya kitu ambacho ninaufahamu nacho, ninajua matokeo yake ni nini. Sasa maana yake ukifanya tofauti na vile unavyosikia, hamuulizi Waisraeli hivi, hamsomi Biblia? Akasema hao nao walihubiriwa habari njema kama hizi hizi unazosikia, lakini lile neno walilolisikia halikuwafaa. Sababu gani? Hawakuchanganya na imani. Mtu mwenye imani anaweza kupita mahali popote pale. Nasema mtu mwenye imani Anaweza kupita mahali popote. Ndio maana Yesu akasema imani yenu ikiwa kama punje ya haradai, unaweza kuambia mlima huu ng'oka uende baharini. Haleluya. Maana yake unakuwa una amri, unaweza kuamuru, unaweza kufanya jambo lolote na hilo jambo likafanyika. Muulize mwenzako, unajua kabisa kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana? Mwambie unajua kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie unajielewa. Maana mtu kama hujielewi, yani ni sawa sana mtu ambaye hayupo. Yani kama hujielewi, yani ni sawa sana mtu ambaye hayupo. Upo lakini hayupo. Kwani wewe hujakaa na watu kidogo ambao wamepungua hapa kichwani? Haleluya. Ninakupa ufahamu kwamba, yani nataka nikupe ufahamu. Ukiangalia ukikaa naye kuna kitu ambacho anaweza kukifahamu au kukielewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kichwani kama mtu una akili, huwezi kukaa kama mtu asiyekuwa na akili. Kwani mtu akikwambia huna akili wewe, hujui kama amekusema sana? Yaani huna akili. Eh? Yaani huna akili wewe. Yaani amekusema sana huyo mtu. Yaani amekusema tu unatakiwa uchukie kabisa. Mwambie kinachonifanya mimi nisiwe na akili ni nini? Haleluya. Kilichonifanya nisiwe na akili ni nini? Kwa sababu ukiyafahamu haya Mungu anakupa akili. Hasa mtu uliyekuwa na ufahamu lazima unakuwa na akili. Mtu asiyekuwa na ufahamu hana akili. Labda mtu hajanielewa. Kwani juzi hapa mmesikia kwamba neno ni sauti ya Mungu. Kwani ufahamu ni nini? Eti nani ufahamu ni nini? Mtu akaambia asiye huyu mtu ana ufahamu. Huyu mtu ana ufahamu. Huyu mtu ana ufahamu. Mtu mwenye ufahamu ni mtu mwelewa. Unaona? Yaani mtu mwenye ufahamu ni mtu nini? Ukiongea naye jambo anakusikiliza vizuri, halafu anatoa majibu yaliyokuwa sahihi, anakusikiliza. Halafu tukiongeza hapo hapo, mtu mwenye ufahamu lazima awe na hekima. Mtu mwenye ufahamu lazima awe na maarifa. Mtu mwenye ufahamu lazima awe na upambanuzi. Hivi si kwamba kuna mtu amenielewa? Ina maana kuna vitu vinavyoambatana na yeye. Yaani lazima mtu yoyote mwenye ufahamu kuna ishara zinazoambatana na yeye. Huyo mtu mwenye ufahamu yoyote lazima atakuwa na hekima. Lazima atakuwa na ufahamu. Sasa tatizo ni kwa sababu hatujui kupambanua. Kuna hekima ya kidunia, alafu kuna hekima ya nani? Haleluya. Ima weka sawa sawa leo kwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lazima upate kujua. Ukishakuwa na hekima, yani wewe sio mtu wa kawaida. Mtu mwenye hekima yoyote sio mtu wa kawaida. Yaani ukishakuwa na hekima, wewe sio mtu wa kawaida. Kwa sababu mtu mwenye hekima ni mtu mwenye viwango vya juu. Mtu yoyote mwenye hekima ni mtu mwenye viwango vya juu. Anaweza kuamua jambo lolote hata limefikia shimoni. Ukiona umeliamua hilo, ujue una hekima. Ukiona unaweza kuamua mambo yaliyoshindikana, wewe una hekima. Kama upo mahali hapa, unatakiwa ung'ang'anie hapo. Na ukienda nayo hivyo hivyo, kwa sababu mtu mwenye hekima hana haraka. Mtu yoyote mwenye hekima hana haraka. Hata kama anajua jambo, halifanyii haraka isipokuwa kwa wakati uliokubalika. Na ndio maana kuna majira na nyakati. Mtu mwenye nini? Mwenye hekima lazima anajua hivyo. Kama unafikiri nakutania, hata habari za Suleimani hujasoma. Hata habari za Suleimani hujasoma? Kwamba Suleimani alikuwa ni mtu mwenye namna gani? Amepewa hekima, alafu akapewa na akili. Akapewa na maarifa ya kujua. Maarifa ni kutambua jambo kabla halijakufikia. Maarifa yanatoa kitu kilichokuwa sirini.
Ukisikia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ina maana umeshindwa kuzifahamu siri za Mungu. Ukikosa tu maarifa, pia huwezi kujua siri za Mungu. Kwa sababu siri za Mungu zimekaa zimefichwa. Ina maana lazima uwe na maarifa ambayo yanaweza kukuonyesha ni nini cha kufanya. Na hiyo hiyo, ngoja nikwambie, Petro alivyosema, alivyoambiwa kwamba sio damu na nyama, lile lilikuwa ni neno la maarifa. Ndio maana akamwambia sio damu na nyama. Ina maana maarifa sio katika damu na nyama. Kwani wewe hujawahi kuona kitu au hujaona mtu anakuja kwako, unamuona tu, lakini huyo mtu hapo hayupo, lakini ukashangaa baada ya muda akaja, hata kama sio kesho au kesho kutwa, huyo mtu anaweza akaja kwako yule yule na nguo zile zile ulizomuona. Maarifa ni kitu kinacholeta picha kabla haijatokea. Yaani kabla haijafanyiwa kazi, yenyewe imeshaonyesha ni kitu gani kinachoendelea. Sasa usifikiri kwa nini Mungu amesema watu wangu wanakosa nini? Wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa sababu hawajui kinachoendelea. Yaani ukikosa maarifa pia hujui kinachoendelea ni nini. Lakini Mungu anapoyafunua maarifa kwetu, na maana na sisi lazima tukubali kwamba kumbe. Yaani unatakiwa wakati kwa mshangao, kumbe ndivyo inavyotakiwa. Usichukue vitu haraka haraka ukaanza kuvifanyia kazi. Kila jambo lina wakati wake. Sio kwamba kila kitu kila unachofunuliwa tu unataka ukifanyie kazi. Lazima kwanza utulie ili Mungu akupe namna ya kukitendea kazi. Ukifanya fanya haraka, ndio maana unakuta watu wengi hawana vitu vya kimungu kwa sababu wana haraka, hawatulii. Mungu ni roho, na yeye anapokufunulia anakufunulia katika roho. Lazima ukae na Mungu vizuri ili akuonyeshe alichokifunua kwako. Ukianza kukitendea kazi kama wewe, maana mimi nimegundua watu wengi wako kama wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Haleluya. Wako kama wanafunzi wa nani? Akawakuta wanafanya huduma. Akaitazama ile huduma, akaona hii huduma kuna kitu kimepungua. Haleluya. Sikiliza, nataka nikufundishe. Akasema, akaona kwa wanafanya huduma, lakini akaona kwamba kuna kitu ambacho kimefanyaje? Kimepungua. Akawaita, akawauliza, je, mlipookoka mlipokea Roho Mtakatifu? Maana aliona ile huduma wanafanya, lakini wanafanya kidini. Wanafanya huduma lakini wanafanya nini? Wanafanya kidini. Akawauliza, je, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Akasema hata kumsikia hatujawahi kumsikia. Kuna watu wengi wanasema ni Roho wa Mungu amesema, lakini sio. Watu wengi ni Roho wa Mungu kabisa amenishuhudia. Yaani amenishuhudia. Yaani ni Roho wa Mungu ndiye aliyesema, kumbe ni nafsi yake. Kwa sababu kuna kitu ambacho amekiona hakikumpendeza. Sasa unaona anakubinya, unashangaa shetani ndio anafunua. Kwa sababu tu ameenda kujimina, ataka Mungu lazima aseme. Ni nani anayeelewa nia ya Bwana amwelimishe? Akasema lakini sisi tuna nia nani? Ya Kristo. Ina maana hatulazimishi. Vitu vinakuja vyenyewe. Mungu anafunua mwenyewe. Hatulazimishi kwa sababu nakunjua. Simshafundishwa hapa siku moja kwamba tulikuwa na jamaa mmoja. Alikuwa boy zake anaona sana, yeye hakuonyeshwa. Akaambiwa Mungu, mbona unamuonyesha tu huyo, mimi unionyeshi? Akaletewa TV alafu akageuziwa kule kwenye kisogo. Akaambiwa haya ona. Kwa hiyo kwamba kuona sio kwa mapenzi ya mtu, ni kwa mapenzi ya Mungu. Ndio maana kama mlipoamini Ulipokea Roho Mtakatifu. Sasa watu wengi sana hawajui Roho ni nini. Yaani hawaelewi kwamba Roho ni nini. Yaani kinachoendelea kinakuwa ni shida kwamba Roho Mtakatifu sasa ni wa namna gani au ni wa jinsi gani. Na ndio maana hata akisikia kwa mwenzake anayeongozwa na Roho Mtakatifu, kile kitu hawezi kukipokea. Kuna watu, kuna vitu wanavikosa kwa sababu wanaona mtu akisema anasema kwa nafsi yake. Watu wengi wamekosa vitu sana kwa Yesu kwa sababu walikuwa wanaona kwamba Yesu anasema kwa nafsi yake. Ndio maana akawaambia, mnafikiri haya ninayoyafanya na ninayoyatenda nafanya kwa nafsi yangu? Maana wamezoea nafsi ndizo zinazosema, kwa sababu hawajui Roho Mtakatifu ni nani na hawajui utendaji wake. Halafu wanafikiri labda Roho Mtakatifu akikutumia labda kuna sauti ya kipadri. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wenyani. Si anafikiri inaweza kuwa hivyo. Sio kama hapo. Bwana awe nini? Bwana awe nyani. Sasa na wenyewe wanaiga, unajua wanaiga na wenyewe. Kwa sababu tu mzungu amesema Bwana awe nyani. Na wenyewe wanasema oh, Bwana awe nyani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunavibeba kutoka kwa wazungu. Usibebe vitu ambavyo unaona labda ndani yake kuna Roho Mtakatifu, kumbe ndani yake hakuna Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna vitu unaweza kuvibeba unasema huyu ni Roho wa Mungu kabisa, lakini kumbe hayuko. Unatakiwa ukutane na Paulo, sema amina, ili akuulize, je, ulipoamini umepokea Roho Mtakatifu? Afadhali useme hapana, hata simjui, ili akuonyeshe na kukupa mbinu ili Roho Mtakatifu awe anatenda kazi ndani yako. Na kitu kinachomfanya Roho Mtakatifu atende kazi ndani yako, yani ni vile jinsi unavyojiweka wewe. Haleluya. Unavyojiweka, unavyojitengenezea mazingira ya kiroho. Haleluya. Unajua kuna watu wengine wanasikia ukame, wengine wanasikia nini? Wengine ukame, wengine nini? Baraka. Haleluya. Kwa mfano hapa si mlikuwa mnacheza na mvua? Mngena, biashara gani hiyo? Biashara gani ya kucheza kwenye mvua? Kwa sababu ndani yake kuna nini? Kama wewe hukuingia hapo ukacheza, ujue ndani yako kuna ukame. Angalia wanapokuna vichwa. Kwa nini usiingie hapa ukacheza kama hakuna ukame? Lakini wale waliojaa hawakuona ile mvua. Wale walioiona hawakufanyaje? Lakini wale ambao hawakuiona. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake kuonyesha kwamba mahali palipokuwa Roho Mtakatifu hapajalishi umevaaje, hapajalishi wewe ni wa namna gani. Yaani mahali alipokuwa Roho Mtakatifu hakuna ustafu tena. Unapoamriwa kufanya jambo unatakiwa ulifanye. Sio bwana, nimeangalia mtumishi alipokuja na kaunda suti yake, aliingia tu kwenye mvua. Mtumishi naye akawacheza ngoma yake ya Kinyakyusa hapo, akaona hata haitulii, akaingia huko chini. Umesema mbona hukushuka? Mimi ni mgeni rasmi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana unajua lazima ujipambanue. Lazima ujipambanue wewe mwenyewe. Ngoja nikwambie, mtu aliyekuwa na kitu hata kama mahali hajulikani, yani lazima hata kama hujulikani huwezi kujivunga. Haleluya. Mimi nikienda kule kwenye dini napiga suti yangu, alafu wenyewe wamezoea tu wale wazee wanapiga hivi na vitambi vyao. Wengine ni flati tu lakini wanapiga huku. Utafikiri wenyewe na vitambi eti. Mimi nikifika nikamata ile ngoma kweli wananiangalia na mimi na suti yangu sipo tu. Nipo yani nakamata kabisa. Sasa wanashangaa huyu mzee Shekilindi vipi? Haleluya. Kwa sababu simtazami mtu.
Mimi kwa sababu ndani kipo kitu, ninatazama kile kilichokuwa kule ndani. Unajua, palipo na Roho wa Mungu hapo pana uhuru. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba mahali Roho Mtakatifu yupo pana uhuru. Yaani lazima huko kifungoni tena. Huko kifungoni tena. Maana yake hujitazami vile ulivyo. Eti? Haleluya. Ndio maana Mungu haweki vitu vyake vizuri kwa watu wenye sura zilizonyooka. Maana wana majivuno. Haleluya. Mungu haweki vitu vyake kwa watu wenye sura zimenyooka, wana majivuno. Halafu wanajiona. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unamkuta mtu ana uso kama amekula ndimu, Mungu anasema huyu ndio anafaa huyu. Haleluya. Mtumishi ameongezea akasema akicheka kama analia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakwambia ukweli. Haleluya. Kwa sababu kidogo anakuwa na nini? Na majivuno. Wewe fikiria kwa nini wakina Mathayo wamesoma lakini kwa nini hawakuleta lile jibu? Lakini Yesu alimpendelea. Kwa sababu najua huyu anayeuliza uliza maswali ana kitu ndani yake. Lazima uwe mdadisi dadisi. Uwe mnamdadisi dadisi sana Mungu. Mwambie hapa imekuwaje, nimesikia hivi, inakuwaje? So unakuwa na maswali wewe mwenyewe. Unamuuliza Mungu. Haleluya. Mama, hujajiandaa mpaka leo. Hujui kwamba kuna ngwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako anataka kuanza. Jina la Bwana libarikiwe. Jana kuna mambo tumejifunza hapa. Nimesema kwamba tunajifunza tunda la nini? Lakini kuna vitu kwanza lazima tuvikatae na kuviepuka kama tunataka tunda la Roho. Mtu anayekuwa na tunda la Roho, mtu yoyote ambaye anahitaji kupokea tunda la Roho kutoka kwa Mungu, ni lazima kwanza uyakatae, uyaepuke, alafu muelekee yeye. Ukiwa na tunda la Roho, tabia zote za kibinadamu yani hamna, zote zinakimbia. Ndio maana akasema pale jana, ukiongozwa na Roho hakuna sheria itakayokubana. Nikasema kwamba watu wote walioachwa huru na sheria ya Roho, hakuna sheria ya kibinadamu inayoweza kumbana. Tukapata mfano wa kina Petro alipotiwa gerezani. Pata mfano wa Paulo alivyotiwa gerezani, kwamba ni nini ambacho kimetokea. Walimweka katika damu na nyama, lakini sheria ya Roho ikamwacha nini? Huru. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako ondoka uangaze. Mwambie ondoka uangaze, maana nuru yako imekuzukia. Haleluya. Unaishia pale ulipoishia jana.
Wagalatia sura ya 5 tulisoma mstari wa 16 mpaka mstari wa leo tuna mpaka mstari wa 18.
Ndiyo.
Leo tunaanza mstari wa 19.
Sawa sawa.
Maandiko yanasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Yanasemaje? Jana tumejifunza mambo mengi, hapo ndo tumeishia jana, nikamwambia kesho lazima tumalize. Haleluya.
Amina.
Akasema basi matendo ya nini nini nini?
Ya mwili ni dhahiri.
Basi matendo ya mwili yako dhahiri, ina maana yako wazi, sio yaliyojificha. Matendo ya rohoni kidogo yamejificha, lakini ya mwilini yako wazi. Ina maana kila kitendo unachokielewa maana yake kimewekwa wazi kwako. Maana yake una kijua, maana yake una kielewa. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Ndiyo haya:
Ndio haya
uasherati,
uasherati,
uchafu,
hayo ni matendo ya mwili.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako tega sikio lako vizuri
Tega sikio lako vizuri kwa matendo ya mwili.
kwa matendo ya mwili.
Uchafu,
Anza moja.
uasherati,
Uasherati. Twende.
uchafu,
Uchafu,
ufisadi, ibada ya sanamu,
ufisadi, ibada ya sanamu,
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na.
Hayo.
Tulia kwanza hapo. Hapo tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako sasa wewe uko wapi hapo? Mwambie mwenzako wewe uko wapi hapo? Maana leo ni siku ya kutoka. Lazima upate kujua mimi kwamba hapo niko wapi. Kama ni mimi ningekuwa na wimbo, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda.
Nimeokoka.
Basi natosha. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani kama ni mimi ninasema, ninamwambia Farao Misri sirudi tena.
Tena.
Ninamwambia shetani duniani sirudi tena.
Tena.
Maana haya ni matendo ya nini?
Ya mwili.
Ya mwili. Sasa ni nani asiyeelewa mpaka tuyapambanue? Kwa sababu yako dhahiri, yani yameachwa wazi kwamba ni nani ambaye hayajui kwamba yamejificha, lakini yameachwa wazi kwamba hizo ni tabia zinazopingana na Mungu. Tena hata kama hata msomaji hajamalizia akasema watu wanaofanya mambo kama hayo, haleluya, hawafanyeje?
Amina. Hawataurithi ufalme
Hawataurithi ufalme.
wa Mungu.
Kinyume cha ufalme wa Mungu ni nini? Mbona hamsemi vizuri? Ni ufalme wa nini? Sasa kuonyesha kumbe watu wenye tabia hizo ufalme wa Mungu kwao wausikie tu ukitajwa kule kwenye dini. Haleluya. Wausikie wapi? Lakini watu wanaofanya mambo kama hayo. Sasa wewe jiulize, JBF tunakemea matendo ya mwili. Kule kwenye dini wewe ushakemewa. Mlevi atalewa vile vile. Hebu anzia pale mwanzo twende. Labda twende hivyo hivyo. Hebu anzia tena. Maana sasa hawa naona hawataki kusema, mimi nikisema ngoja mimi niwapambanulie.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
Tunataka matendo. Haya ndiyo yapi? Uasherati, si unaona? Tunaenda na uasherati wapo.
ndiyo,
Hata wewe mwenyewe ni shahidi.
ndiyo, ndiyo, ndiyo
Kwani hata wewe ulikuwa hivyo? Tena ni mzee wa kanisa.
kabisa, ndiyo, ndiyo.
Tena wewe ni shemasi. Tena ni mwinjilisti. Haleluya.
Amina.
Alafu unaenda mpaka nini? Mpaka madhabahuni. Alafu ni mwasherati. Wala haina shida. Na mkate unakula. Na juisi ya Dodoma unakula.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini na kauchachu kidogo. Kule ni mkate mie na kunywa kidogo, kikombe chote. Ukimkuta hapo jicho limetoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nyinyi mmepata bahati, nyinyi mnaonjeshwa. Haleluya. Lakini na mzinzi nayo. Sasa mimi nataka nikuulize, pana Roho Mtakatifu pale?
Hayupo, hayupo,
Kuna Roho Mtakatifu pale?
hapana.
Mahali kuna nini tena? Uone haraka haraka.
Uchafu,
Yaani mchafu, unajua mtu mchafu? Yaani huyo mtu mchafu, ukisikia mchafu ni mlevi, ni mzinzi, ni mwasherati, ina maana tabia zote, yaani huyo ni mchafu.
Yaani hilo ni dampo. Lakini na lenyewe na mimi ninywe kidogo. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukitinga mkono. Kwa nini mchungaji asimjue kwamba huyu amelala kilabuni? Na mwingine anacheua pombe. Kuna jamaa mmoja asubuhi akaniambia, nikaenda mahali fulani, tukaingia kwenye duka fulani, akaniambia akacheua. Alafu akasema heri ya Christmas. Nikamwambia na wewe pia. Haleluya. Yaani anajulikana kabisa kwamba wewe umelala wapi? Amelala baa. Haleluya. Hata mimi ninaona, kwa sababu saa nyingine unaweza kukaa kanisani na mtu na benchi moja. Kila kitu inabidi uhame. Haleluya. Mwingine unakaa naye ananuka kikwapa, unajua huyu amelala kusalama kweli huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe hujaona watu wa namna hiyo? Yaani hao ni watu wachafu. Maana kama kuna uchafu wa kimwili, pia kuna uchafu wa kiroho. Ina maana kuonyesha wale ni wachafu, hilo ni dampo. Haleluya. Na mwingine ni nani?
Ufisadi.
Na mwingine ni fisadi. Si unajua mafisadi? Mpaka kanisani mafisadi wapo.
Ndio.
Kwa nafikiri kanisa kwa nini limeharibika? Na mafisadi wapo. Wewe saa nyingine huwaoni. Ndio maana unapotoa usitoe kwa mtu, toa kwa Mungu.
Amina.
Tena mawazo yako hata kama unajua fisadi, lakini unasema mimi namtolea Mungu. Kama fisadi anakula, atakutana na Mungu mwenyewe.
Amina. Amina, amina.
Na mwingine
Ibada ya sanamu.
ibada ya sanamu. Sanamu ni nini? Haleluya.
Amina.
Nikasema kwamba sanamu ni kila kile unachokiweka mbele. Unakiweka mbele kitu gani? Juzi nikasema anayempenda baba, anayempenda mke, anistahili. Yaani kile unachokifanya kiko mbele yako kila saa. Yaani hicho ndio kiko mbele yako, kinakutangulia. Ni nini ambacho kimekutangulia? Unachokifanyia ibada. Mawazo yako yote na ufahamu wako wote kila saa uko hapo. Ni nini? Ibada ya sanamu. Maana wengine wanafikiri ibada ya sanamu labda ni kwenda tu kuabudu mlimani. Si unajua kabisa kwamba ni ibada ya sanamu. Labda kama umeweka kamsalaba hapa alafu na kabusu. Sasa unafikiri mtu anaweza kujua kama ile ni ibada ya sanamu? Eti kwa mfano tumeweka Maria hapa, alafu tuna Mama Maria. Ni ibada gani?
Sanamu.
Sasa huyo mwenyewe anaweza kujua. Unaweza kufanya kitu wewe mwenyewe usijue. Unaona tu ni sawa. Halafu unaona kama Mungu anajidhihirisha kila ibada ya sanamu, shetani ndiye aliyesimama hapo. Ibada yoyote, hata kama ni ya Mkristo gani. Sasa wewe jiulize, kama mimi ninaongoza ibada sasa, halafu humo ndani kwa Kiswahili cha kiroho mna kobe, mna simba, mna sungura, mna nyoka, mna nini, yaani hizi takataka zote unazozifahamu wewe, kwa sababu zile ni tabia halisi. Sasa ina maana vipo hivyo vitu hapo ndani. Wewe unafikiri litakuwa ni kanisa?
Hapana.
Hilo sio kanisa. Ndio maana saa nyingine shetani wala hasumbuki na hao. Yaani anasumbuka na kwao. Ushamuona shetani anasumbuka na mlevi?
Hapana.
Aha. Yaani asumbuke na, kwa sababu ameishajua wale ni wale walioambiwa na Yesu wamesetwa. Yaani wamewekwa chini, hawafurukuti. Hao ndio wale ambao wameshindikana. Alafu tunafanya ibada nao. Mwambie mwenzako sio JBF. Hatuwezi kuongoza sanamu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kuongoza nini?
Sanamu.
Kwani ukibariki mzinzi si sanamu?
Ndio.
Ukibariki mlevi si sanamu?
Amina.
Maana hata alichokijia pale hajui. Mradi tu tunapokea sadaka yake, sadaka yake itakufaa nini? Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
JBF ni mwiko.
Amina.
Haleluya.
Amina.
JBF ni nini?
Ni mwiko.
Ni mwiko. Na ikijulikana kwamba ni sanamu, yani kila siku utapiga vilungu mpaka unyooshe mikono useme Yesu ni Bwana.
Amina.
Labda ukimbie. Unatakiwa kama wewe ni kijana, unatakiwa uweze mwili wako.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani unataka kanisa liwe kanisa, lisiwe kanisa la wababaishaji.
Amina. Amina.
Maana sisi tunasema hapa hatubabaishi.
Ndio.
Ina maana tumesimama kweli kweli na kuisimamia Injili na kufundisha kwa haki.
Amina.
Kwa sababu hata mimi nimepita huko.
Wewe huko unakoona shida, hata mimi nimepita.
Amina.
Kama wewe umeonja, hata mimi nimeonja, lakini nimepita kule kule nilikoonja. Habari za jioni.
Nzuri kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake hatakiwi mtu ambaye anaingia JBF halafu na tabia zake za kule kule duniani. Kama anataka akae na tabia zake za duniani kule, Bwana yuko hapa. Tukisema Bwana Mungu yuko hapa, yuko hapa kweli.
Amina.
Hatusemi Bwana Mungu yuko hapa tumwabudu halafu tuna masanamu eti hapo hapo. Hakuna cha sanamu hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hili ni kanisa la kizazi kipya.
Amina, amina, amina.
Yaani hapa lazima kizaliwe kitu.
Amina.
Lazima kizaliwe kitu ambacho kitatikisa ulimwengu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwani hiyo siri tungekaa nayo tu sisi wenyewe? Kwa nini sikukaa nayo hiyo siri mpaka imekufikia wewe? Kuonyesha kwamba Mungu ameruhusu ikufikie wewe. Na kama inakufikia wewe, maana yake hatutaki kukaa na sanamu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana JBF inakwenda kuchanua.
Amina, amina, amina.
Sasa kama inachanua, hatutaki sanamu likiwa mbele.
Amina.
Hata Yesu alitanguliza na Petro akamwambia, Shetani rudi nyuma yangu. Hatutaki mtu asiyekuwa na mawazo ya kimungu hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatutaki mtu asiyekuwa na mawazo ya nini? Ya kimungu. Sisi tunataka tunie mamoja, tufanye mamoja, kanisa moja, tuonane sisi, mmoja aonekane ni moja.
Pamoja. Moja.
Kama mbingu ilivyokuwa na umoja, na sisi tunataka tuwe wamoja.
Pamoja.
Sio unatoka hapa alafu unaanza kugeuka huko unakogeuka. Lakini nimewaambia kwamba Yesu amesema aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. JBF hatuigizi.
Amina.
Yaani hatuigizi. Yaani lazima akili yako na ufahamu wako ijue kwamba hatuigizi.
Hatuigizi.
Kwa sababu hata sisi hatukuigiza. Kwani nyinyi hamjatusoma tabia zetu?
Tumewasoma.
Kama tabia zetu zingekuwa kama sanamu, zimesema wenyewe tu ni masanamu. Lakini hakuna sanamu hapa, kuna Yesu hapa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi mahali hapa.
Amina, amina.
Maana yake sisi hatutaki kuwapa watu matumaini mahali ambapo hakuna matumaini.
Amina.
Tunataka upewe matumaini mahali ambapo pana matumaini. Na ni sala yangu na dua yangu kwamba kila mmoja afanikiwe.
Amina. Amina.
Ina maana mtu asibakie kama alivyo.
Alivyo.
Haleluya.
Amen.
Mtu asibakie kama nini?
Kama alivyo.
Kama alivyo. Lazima kila anayesikia neno limbadilishe, ili aone Mungu anavyotenda kazi na wanadamu, kwamba Mungu anatendaje kazi na wanadamu.
Amina. Amina.
Matendo ya mwili tumeyasoma leo, yameachwa wazi.
Wazi.
Kama una sikio la kusikia, lakini umesikia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako kuzalia nyumbani ni mwiko huo.
Kuzalia nyumbani ni mwiko.
Acha mambo ya kishamba wewe. Wenzako wanazaa wakioa, unazaa nyumbani. Haleluya.
Amen.
Hey! Ni marufuku kuzaa wapi?
Nyumbani.
Kama ulikuwa hujui ndio unajua sasa kwamba ni marufuku mtoto kuzaa mtoto.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Sisi tunamzalia Mungu matunda ili atufanyie mambo kwa wakati wake.
Amina.
Sio sisi eti tuanze sasa kupeleka vitumbo nyumbani. Hakuna kupeleka vitumbo nyumbani hapa.
Amina.
Hey! Au mnataka nishuka huko huko?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako kizazi cha ufunuo hakitaki mchezo.
Kizazi cha ufunuo hakitaki mchezo.
Sisi tunachotaka, tunataka Mungu ajidhihirishe.
Ndiyo. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu afanyeje?
Ajidhihirishe.
Mungu ajidhihirishe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ninachungulia hapa kwa sababu ndio kuna vijana sana.
Amina, amina.
Nimesema hatutaki mimba nyumbani. Unanuna nini? Changamsha. Juzi hapa tumeambiwa kwamba tumeandikieni vijana kwa sababu mna nini?
Na nguvu nyingi.
Mna nguvu. Sasa sio unafanya fanya mambo ya kizembe. Mungu anataka akutumie.
Halafu wewe unaanza kuleta, unajua mimi sijiwezi, hujiwezi. Pasha maji ya moto. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Piga maji ya moto ukiona vinashindikana. Ndio.
Ndio.
Ongeza.
Ongeza tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hatutaki mchezo. Yaani tukisema Yesu yuko enzini, yuko enzini kweli. Halafu Wanyakyusa nyinyi mna bahati sana. Yaani mpaka Mungu amewapendelea.
Amina.
Anawaletea injili iliyokuwa hai.
Amina.
Maana hii ni injili iliyokuwa nini?
Hai.
Iliyokuwa hai. Na nyinyi muonyeshe uhai.
Amina.
Tumeishamzika mwa, kwa nini unataka kumrudisha tena? Na ndio maana mwa tunataka tumzike kabisa asisikike tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tumzike mwa asifanyeje? Asisikike tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo amekuja enzini.
Amina.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
mambo sawa sawa.
Oh ya mambo mambo mambo, Oh mambo yote, Ah, huyu Yesu, akiwa Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
mambo sawa sawa. mambo sawa sawa. Yesu
Aya mambo mambo mambo, mambo yote, huyu Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Aya mambo mambo mambo, mambo yote, huyu Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Aya mambo yote, huyu Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo yote, huyu Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Aya mambo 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 yote, huyu Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Haleluya.
Amina.
Unaweza kuitwa upendo alafu ukawa na nini? Mbona hamsemi? Au wakina upendo wako wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini tunda la Roho ni nini?
Ni upendo.
Tunda la Roho, ina maana tunda la Roho ni upendo.
Amina.
Kule kwa Wakorintho wanasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, akasema ni sawa na shaba ivu iliayo na upatu uvumao. Haleluya.
Amina.
Shaba inayofanyaje?
Inayolia.
Inayolia na upatu uvumao. Kama sina upendo. Yaani kama huna upendo, yani ni sawasawa na sauti yoyote ile ambayo haina maana. Kama huna upendo, yani ni sawasawa na sauti yoyote ile isiyokuwa na maana. Maana yake inaonyesha hata kama ukisema, hata kama ukijionyesha, ukijiona kwamba wewe ni wa maana, kama huna upendo, maana yake unajipendekeza. Haleluya.
Amen.
Unafanya nini?
Unajipendekeza.
Unajipendekeza. Kule kwetu tunaimba hivi, upendo wa Mungu wetu ndiyo jua letu.
Giza hukoma na mchana hutokea. Kurabo shakaraba. Furaha tupu na shangwe huwamo moyoni. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima.
Pendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe karibu na Yesu.
Atupenda mimi nawe tuwe karibu naye. Tangu mwanzo Baba Mungu alivyotupe. Basi hey! Jamani, hivi nyinyi mlisikiaje mlipoimba? Jamani, K K K halafu T. Jamani, huo wimbo nyinyi labda wasioujua. Akasema upendo wa Mungu wetu ndio jua letu. Maana yake kumbe mtu mwenye upendo, kuna jua la Mungu linafanyaje? Linamwangazia. Yaani kuna nuru ya Mungu inayofanyaje? Muangazia. Alafu hiyo nuru inafuta nini? Uchungu. Alafu anasema upendo huu una nguvu. Haleluya.
Amina.
Upendo huu una nini?
Una nguvu.
Labda hamjaelewa vizuri. Unajua kuna kitu unatakiwa upate kukielewa, kwamba Mungu alikupenda sana.
Amina.
Kwa kweli Mungu ametupenda sana.
Amina.
Ninakuambia ukweli, Mungu ametupenda.
Amina, amina.
Mimi ninakuambia ukweli, Mungu ametupenda.
Amina.
Na kama wewe hujui, uje tukuombee. Yaani wote tutakuwekea mikono sisi, rabashakarabo. Kwa sababu hata mimi sielewi. Yaani bado sijaelewa. Hasa tokea jana na leo. Yaani kama ndio mmenichanganya zaidi. Kwa sababu kuna vitu mimi ninavyovitafakari, nikiona vile Mungu anavyotufundisha. Halafu kumbe hata nyimbo tunazoziimba ina maana zinatufundisha, lakini huwa tunazichukulia kawaida.
Amina.
Akasema upendo wa Mungu wetu ndiyo jua.
Amina.
Yaani upendo wa Mungu wetu ni mwanga. Kumbe ndio maana Yesu alipokuja akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake kumbe anasema mimi ni mwanga.
Amina.
Maana alikuja na upendo wa Mungu na yeye akaonyesha ule upendo.
Amina.
Ina maana na sisi ili Mungu apate kutuona lazima na sisi tuonyeshe upendo kwa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe.
Amina.
Yaani tuonyeshe kwamba tumeshavuka mautini tuko uzimani. Kwa nini tusionyeshe kwamba tumeshatoka mautini tuko uzimani? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimekuambia ninatumia nguvu kwa ajili ya kusema kwa sababu ninajua kile ninachokisema ni nini na ninachokifanya ni nini.
Amina.
Maana mimi ningetamani kila mmoja akili yake ifunguke ili apate kuelewa, apate kufahamu na yale anayoyasikia, ili Mungu apate kumfunulia. Ndio maana Mtume Paulo akasema, vitoto vyangu vichanga ninawaonesha huku, nataka Kristo aumbike ndani yenu. Wewe unafikiri kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu ana mzigo. Maana yake ana mzigo wa kuonyesha. Ina maana hawa watu wangeelewa kama vile kidogo tu mimi ninavyoelewa, na hata kila mmoja tu angeelewa sehemu kidogo tu ya kale kauelewa, maana yake angekuwa ni mtu wa tofauti sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tena akasema ninawaombea Mungu awape macho ya rohoni.
Amina.
Sio hivyo tu, akasema na roho ya ufunuo.
Amina.
Pokea roho ya ufunuo.
Eposa.
Pokea macho ya rohoni.
Ebo yandarabashakata. Kariandarabashakata.
Kwa sababu unaweza kuona kwamba wewe ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Kuna kuona tofauti. Yaani unatakiwa uone tofauti. Haleluya.
Amina.
Tukiwa na darubini hapa tunaona mbali. Sasa hiyo ni ya kibinadamu. Kuna darubini ya Mungu.
Amina.
Darubini ya Mungu inaona mbali.
Amina.
Darubini ya Mungu iko kwenye ufunuo.
Haleluya.
Amen.
Darubini ya Mungu iko kwenye nini?
Kwenye ufunuo.
Kwenye ufunuo. Mungu akufunulie akili yako
Amina.
ili upate ufahamu na kile unachokisikia, ili Mungu akafanye jambo jipya katika maisha yako, na wewe usibakie kama ulivyo.
Amina. Amina, amina. Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Usibakie kama nini? Kama ulivyo.
Ulivyo.
Kwa sababu Mungu amekukusudia mambo mema sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nisingetumia nguvu hizi unavyoona. Hizi nguvu ninazozitumia, ninajua kwamba ninazitumia kwa sababu ninataka kila mmoja ageuze mawazo yake.
Amina.
Yaani mawazo yako yageuke. Usiwe mtu wa kufikiri fikiri. Hiyo haipo.
Amina.
Paulo alimwambia ukiyafahamu haya Mungu atakupa akili. Unatakiwa uyafahamu haya ili Mungu akupe akili.
Amina.
Tena katika mambo yote. Wewe fikiria mwanadamu unapata ufahamu na kila linalotokea. Ni kwa sababu tu maskini ukijua mambo yote wala hujivuni, wala hujioni, lakini unaelewa kabisa kwamba kinachoendelea hapa ni nini, kinachotakiwa hapa kifanyike ni nini. Haleluya.
Amina.
Yaani unaelewa tu kinachotakiwa kufanyika ni nini. Hayo hapo watu wanatakiwa waweje, wanatakiwa wamtumikieje Mungu. Haleluya.
Amina.
Wakiwa huru, ina maana wasiwe vifungoni. Usipige hesabu za kibinadamu, piga hesabu za kimungu.
Amina.
Kwamba Mungu anapokuambia wewe ni mtumishi, maana tukisipofundisha watumishi tutakaa kidini dini. Ndio maana kila mtu ni mtumishi. Sisi tukifundisha kila mahali na kila kwenye huduma yetu lazima tunafundisha watu kila mmoja ni mtumishi.
Amina.
Hatufundishi kidini dini kwamba tunakwenda mbinguni, ni nyakati za mwisho. Hakuna nyakati za mwisho. Yesu mwenyewe alisema mimi sijui saa hata siku. Hasa sisi tunasema semaje vitu ambavyo havipo? Sisi tunatakiwa tusikie vile Mungu anavyotaka tufanye tukiwa duniani.
Amina.
Hatutaki kusikia habari za siku za mwisho. Siku za mwisho tutasaidia nini sisi? Ushai kuona sana sisi tunaombaomba maombi ya kizembezembe. Haleluya.
Amen. Amen.
Kizembezembe kuombea taifa. Kuna walioandaliwa kwa taifa. Tuombe taifa nini? Sisi tunasimama kwenye neno ili watu wafunguke kwenye hilo eneo.
Amina. Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuombea taifa kumbe wewe mwenyewe ni mfu. Haleluya.
Amina.
Lakini ukimjua Mungu, unajua Mungu atakachoongea na wewe.
Amina.
Mungu lazima atakupa kitu cha kufanya.
Amen.
Hatupayuki tu tufunge. Tufungie nini? Haleluya.
Amen.
Aliyekuwa naye bwana harusi afunge, atakula saa ngapi? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ina maana kama kuna kufunga Mungu aseme, sio mtu aseme tunakaa siku 40 hatuli. Hapana. Yaani wewe mwenyewe tu utajishindisha na njaa. Utajishindisha na nini?
Na njaa.
Kwa sababu tu kuna vitu unavyoviona mwisho unajipatia vidonda vya tumbo. Alafu unasema unajua nilikuwa ninafunga, Mungu hakuniona. Umefunga kwa kutaka wewe mwenyewe, sio Mungu kwamba ametaka. Haleluya.
Amen.
Tunarudi pale pale, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ndio.
Anasema upendo huu una nguvu.
Amina. Furaha.
Furaha. Haleluya.
Amen.
Yaani ndani ya upendo lazima mtu mwenye upendo anakuwa na furaha.
Amina.
Haweki chuki. Mtu mwenye upendo hana tabia za kibinadamu. Haleluya.
Amen.
Hana tabia za nini?
Za kibinadamu.
Mwambie mwenzako hata kimya ni jibu.
Hata kimya ni jibu.
Haleluya.
Amen.
Kwani si unaona wanamkosea Yesu, lakini anafika mahali hasemi. Yaani husemi. Yaani niseme na hicho kitu unakijua ulichokifanya alafu mimi niseme. Unataka ulazimishe mimi niseme na ulichokifanya wewe unakijua. Yaani unajua ulichokifanya alafu unalazimisha mimi niseme. Haleluya.
Amen.
Asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza kumpiga kwa mawe huyu. Yaani hapo ndio amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake tunatakiwa tufanyiwe maandalizi ndani ya mioyo yetu. Mungu ametubadilisha kwa kiwango kikubwa.
Amina.
Tokea tumeanza hapa Mungu amewabadilisha kwa kiwango kikubwa.
Kikubwa.
Amina.
Ina maana yale matendo unatakiwa yale matendo uyaache.
Amina.
Ili tunda la Roho sasa lifanyeje? Liumbike. Ili ujue faida, tunda la Roho ndilo linalokuonyesha faida ya kile ulichokiamini.
Amina.
Ukitaka kujua faida ya Yesu, lazima kuwe na tunda la Roho.
Amina.
Juzi nikawafundisha kwamba tunafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya nini? Vya maji, ambao unatoa matunda kwa majira yake.
Amina.
Sasa mtu mwenye tunda la Roho Mtakatifu ni sawasawa na mti uliopandwa hapo kwenye mto.
Amina.
Yaani hauna hali wakati wowote. Ukifika sio mti wa kulaani, maana hapo laana haipo tena.
Amina.
Mtu mwenye tunda la Roho hamna laana tena.
Amina.
Hamna. Itatokea wapi? Mahali kuna tunda la Roho kuna upendo wa Mungu.
Amina.
Wamemlaani Yesu, amelaanika.
Hapana.
Hata Kristo hawezi kulaanika. Sema amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, jinsi unavyokuwa ndivyo unavyosikia mambo magumu. Na kila unaposikia neno gumu linakuwa kuna kitu kimebebwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yaani kuonyesha kwamba unabadilishwa.
Amina.
Eh?
Amina.
Asema tunajua Kristo anaishi nini? Milele. Haleluya.
Amen.
Na kweli Kristo anaishi nini?
Milele.
Hatupotei kwa upofu.
Amina.
Tujifanye hivi. Yaani ujifanye tu hivi, nijapokuwa mjinga lakini sipotei.
Amina.
Tena afadhali hata nyinyi. Sisi tulikuwa hatujui, mimi mwenyewe ndio mwalimu, lakini nilijua sijui hata kinachoendelea ni nini, najua kufundisha tu. Ila tu kwa sababu kuna ufahamu wa nyakati na majira. Haleluya.
Amina.
Kila wakati ukifika la kufanyika linafanyika. Jana umeambiwa hapa tumemaliza chuo 2010, tokea 98 tumemaliza 2010. Haleluya.
Amen.
Na pilau tukala na suti tukashona. Hivi sijui ambao upo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu watu wanasubiri. Kuna jamaa mmoja akasema tutafutie na vyeti basi. Sasa kama mambo ya kiroho, cheti kinapatikana rohoni. Unaona watu wenye elimu kidogo wana shida wewe. Yaani utamani kuwapiga konzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako lakini sio wa JBF.
Na Kristo ajibu.
Wale walikuwa na wa Holy Spirit Unit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tutafutie na vyeti. Ngambia bwana vyeti vya nini? Wazee wakasema tumemaliza siku ile. Sasa mtafanyaje? Haijulikani. Mtaanzia wapi? Haijulikani. Lakini chuo mmemaliza. Baada ya hapo ulishe miaka 7 tena. Baada ya pale miaka 7, 2010 mpaka 2017 ndio chuo kinaisha rasmi. Tena mwishoni. Sasa pale 2010 tumemaliza katika nini? Katika
mwili.
Yaani katika mwili pale tumemaliza chuo. Lakini rohoni bado. Ukalishe miaka 7 tena kama unamtaka nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Miaka 7 tena. Mpaka sasa kila mtu anasema, aisee, hapo ukizidi mwaka fulani tu mimi naondoka. Bwana anasema mimi ikizidi tu hapa naondoka. Yaani mimi hapa ikiwa tu hivi naondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unafikiri tulikuwa wachache hivi? Tulikuwa wengi. Yaani tulikuwa wengi, wengine wameishia mwishoni mwishoni kabisa, sijui wengine wamefika kwa 2014 hivi. Kuna wengine wamefika hapo na wakachemka hapo hapo. Wengine 2017 hiyo hiyo wakachemka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe sivyo itakavyokuwa.
Amina.
Kwa sababu kuna waliokutangulia.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Tukienda kufungua JBF mahali pengine na wewe umo.
Amina.
Ina maana unachukuliwa tu Makielu kakae pale.
Yes.
Haleluya.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hatuwezi kukaribisha mtu kutoka nje. Ina maana tunachukua mtu aliyekuwa humu humu ndani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwani wale wa mama juzi hasimwasikia? Sasa yule umwezi kumweka kwenye darasa la awali na akafundisha. Bwana Yesu anafundisha vizuri Sasa unamwambia we mama hapa wewe ukae hapa.
Amina.
Yaani ndio utumishi wenyewe huo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ina maana na wewe hubaki kama mbuzi kalambaleli tena.
Amina.
Maana ulikuwa unajua, ndio maana nikakwambia fanya kwa bidii. Kwa sababu usifikiri JBF inaishia tu hapa Itua. Hapana. Itaenda mbele. Kwani huko Chunya umefika?
Bado.
Haleluya.
Amina.
Tunduma umefika?
Bado.
Sasa watu wa Tunduma unafikiri kuna wengine wanahitaji, lakini watafikaje huku mbali?
Ndio.
Hata hapa hapa Mbeya kuna wengine wako nje kidogo.
Ndio.
Na wenyewe wanahitaji, na JBF inataka iende hapo.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa wewe unafikiri mwalimu atakuwa Mwakyusa tu peke yake?
Hapana.
Na wewe utakuwa ni mwalimu. Ndio maana darasa, yani kanisa zima wote mnafundishwa neno la Mungu.
Amina.
Hatufundishwi mapokeo ya kibinadamu, tunafundishwa mapokeo ya kiroho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ili ukishapokea Roho Mtakatifu akakaa sasa, nimesema hata anayefundisha watoto tunataka aliyejaa Roho Mtakatifu.
Amina.
Anayefundisha watoto.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mbona walimu wa watoto mmeniangalia sana? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwani wewe hujajaa Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata anayetugawia chakula kama aliyeka leo hapa, inatakiwa mtu awe amejaa Roho Mtakatifu.
Amina.
Sio anampendelea akija huyu anampa viwili, huyu akija anampa kamoja. Wote wa saa 1, wa saa 12, wa saa 3, wa saa 6, wa saa 9, wa saa 12, wote wanalipa dinari moja. Huo ndio umoja wa kanisa.
Amina.
Tunaoutaka. Hakuna anayemwona mwenzake kinyaa. Wala hakuna anayejiona kwamba mimi ninajua sana kuliko mwingine. Yaani hiyo haipo. Haleluya.
Amen.
Si unaona hata leo mmejitahidi kusifu vizuri. Sio mnasifu kama mnazikiri hapa. Sio hivyo. Natakiwa muwe mmenyosha.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mnataka msifu kama mnacheza ngoma za Kinyakyusa? Sio hivyo. Haleluya.
Amina.
Tunataka leo mjitahidi kidogo. Maana vile mlivyoacha mwezi wa 9 sivyo. Mkabadilika tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unatakiwa uangalie vizuri. Kila kitu kiende sawa sawa. Sio unasema tu ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu, usimsingizie. Fanya kitu kinachoeleweka kimefanyika. Sio unasema ni Roho wa Mungu kabisa. Fanya kwa ufahamu. Roho Mtakatifu yupo tu.
Amina.
Anahitaji wewe utumie ufahamu wako ili akutumie.
Amina, amina.
Sio kila kitu Roho Mtakatifu unajua hajasema. Atasema kila kitu. Hicho yani ufahamu wako, anakupa ufahamu. Haleluya.
Amina.
Hata hapa mimi natumia ufahamu. Ina maana nikitumia ufahamu, Roho Mtakatifu na yeye anaweka kitu ndani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani inatakiwa ufahamu wako ujue yani unatakiwa ujue unachotakiwa kukifanya. Ndicho Mungu anachotaka. Ukishajua unachotakiwa kukifanya, maana yake na Mungu naye anaongezea kitu ndani yako.
Amina.
Aliyekuwa nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho hata kile alichokuwa nacho ananyang'anywa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo askofu mimi sio askofu yule mwangalizi ambaye anaangalia tu hata kama kuna mabaya. Mwangalizi mimi ni yani kama Samson amenyolewa na Delila, mimi nimenyolewa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Mbona hapa hamkushangilia? Nyie mmenyolewa na nani? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yaani hatakiwi mtu ambaye ni mpumbavu pumbavu.
Amina.
Takiwa una akili vizuri.
Ndio.
Namtumikia Mungu kwa akili.
Karabashaka.
Nakwambia sisi tunatakiwa tuwe kielelezo JBF.
Amina, amina, amina.
Tunataka makanisa mengine waje wajifunze JBF.
Amina.
So tunapita kule nje unajua ina maana huyu ndio anatoka kwenye ile kanisa la Marumaru. Kwenye ile kanisa zuri.
Aya, kanisa zuri mwenyewe ni mzimu. Eti. Lakini unaonekana toka mahali sahihi na wewe mwenyewe uko sahihi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jionyeshe kwamba Mungu amekukubali.
Amina.
Jionyeshe kwamba uko mahali sahihi.
Amina.
Jionyeshe nawe kwamba uko sahihi.
Amina, amina.
Usijiwekeweke tu kama vile ulivyokuwa unajiweka mwanzo. Sasa hivi sio kama vile mwanzo.
Amina.
Unatakiwa ujipange vizuri.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Ujue kabisa kwamba kuna kitu kitatokea baada ya siku ngapi tu.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
So tunaingia 2024.
Amina. Ndio.
Utaiona itakapokuwa ya tofauti. Wewe utaona itakapokuwa ya tofauti.
Amina, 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 amina.
Usifikiri kwamba itakuwa kama vile vile. Pale tulikuwa tumeficha makucha. Lakini sasa makucha yamefanyaje?
Yamefunguka. Amani.
Amani. Tunajua amani.
Amina.
Yaani tunda la Roho lazima kuwe na upendo. Yaani ile upendo ule ndio kifuniko, yaani ndio tunda lenyewe. Halafu ndani yake kuna mbegu inayoitwa furaha. Halafu kuna mbegu inayoitwa amani.
Amina.
Yaani furaha ikiwepo na amani lazima iwepo.
Amina.
Kwa sababu hakuna amani kwa wabaya.
Amina.
Lazima amani iwepo. Hata Yesu akasema amani yangu ninawaachia, si kama ulimwengu unavyo. Ayaya. Ina maana lazima kuwe na amani.
Amina.
Yaani kusiwe na fukufuku, kusiwe na vita vita vile vya chini chini. Haleluya.
Amina.
Sisi wote ni ndugu. Hatutaki tuwe na vita vita vile vya chini vya kuchokoana chokoana. Yale yalikuwa kule Misri. Haleluya.
Amina.
Yalikuwa kule duniani ya kuchokoana chokoana.
Amina.
Yalikuwa kule. Sio JBF.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mbona sisi tulikuwa tunashirikiana vizuri tu. Wala hakuna anayemuona, kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake. Kwa nini na sisi tusimame kila mmoja kwenye nafasi yake? Kwani kuna shida gani? Kwani kuna tatizo gani? Hebu niambie. Kwani kuna tatizo gani?
Amna.
Kwani Unyakyusa haujaondoka mpaka leo?
Ulishaondoka.
Eti kama tumeshamtoa mwa, hiyo shida ya Kinyakyusa tena inatokea wapi? Majivuno tena yanatokea wapi kama unatoka Kyela? Ifanye kama unatoka Tukuyu basi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi si mnasema wajanja wanakaa Kyela. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako ondoka je, kaujanja ka Kinyakyusa.
Ujanja Kinyakyusa.
Kaujanja ka Kinyakyusa kameshakamatwa na Yesu sasa hivi. Yule mwa aliyekuwa anakutesa hayupo tena.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nasema yule mwa aliyekuwa anakutesa hayupo tena.
Amina.
Tunatakiwa tuwe na amani.
Amina.
Tunatakiwa tufurahiane.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa mimi nashangaa. Anasema wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Mungu.
Hasa kwa nini? Halafu nyinyi ni makabila tu ya mji huu. Kwa nini sasa mnaanza kubaguana? Halafu Mungu amewafanya ni wamoja. Eti wewe Msafwa, wewe Mundali. Haleluya. Na wewe Mwa. Kuna shida gani? Na sisi Mungu yaani nyinyi makabila ya mkoa mmoja, halafu mchokoane. Yaani hiyo si shida. Yangekuwa makabila tofauti ingekuwaje? Lakini Mungu akasema wote waliompokea, wote waliomwamini, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio. Amina. Mungu.
Tena nyinyi mnatakiwa mfurahi.
Amina.
Kwa sababu kama watu wa kabila moja Mungu amewafanya ni wamoja, si kitu cha kumshukuru Mungu?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watoto, haleluya. Kama Mungu nyinyi wa kabila moja, wa mkoa mmoja, kwa nini mnaanza kusumbuana wenyewe kwa wenyewe? Kwa nini mnaanza kuchokoana wenyewe kwa wenyewe? Shida iko wapi? Na sisi wote hapa tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Ina maana wa baba mmoja, tena sio mwa tena. Sisi ni warithi pamoja na Kristo katika shamba la Mungu.
Amina.
Tena sio hivyo, tukaitwa wa Kristo. Maana yake sisi ndio Kristo mwenyewe.
Amina, amina, amina.
Sasa sisi wote hata kama ni Kristo, ina maana tayari sisi ni ukoo mmoja ambao mwisho wote tuna nini?
Amina.
Wote mwisho tuna Kristo.
Kristo. Amina.
Amina.
Sisi wote tuna nini?
Tuna Kristo.
Sisi wote tuna nini?
Tuna Kristo.
Haleluya!
Oh!
Lazima tupate kuyaelewa hayo.
Amina, amina, amina.
Hapa ndo tunaambiwa ukiyafahamu sana hayo, Mungu atakupa akili katika nini?
Katika mambo yote.
Katika mambo yote.
Yote.
Tunatakiwa tuyafahamu haya.
Amina. Amina.
Tusije tukalana na kufanyaje? Na kuumana. Hatutakiwi tuumane.
Amina.
Acha moyo wa zamani, tumeshabadilishwa mioyo. Kwa nini unakuwa na moyo wa zamani?
Amina.
Sisi moyo tumeshabadilishwa. Haleluya.
Amen.
Acha moyo wa kizamani
Amina.
wa watu waliopinda sura.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tubadilike.
Amina.
Tuonyeshe kabisa kama tumefanyaje? Tumebadilika.
Amina.
Na sisi mwisho tutabadilishwa, tutafanana na yeye.
Amina.
Halafu tunaanza sisi kujibagua bagua. Kwa nini tunajibagua bagua? Kwa nini tunajitafuta tafuta? Kwa nini tunaonana kuna wa Paulo na wa Kefa? Papa hakuna wa Paulo wala wa Kefa. Haleluya.
Amina.
Au mwenyewe mmejigawa, kuna wa Yeremia, kuna wa Mwakyusa. Halafu kuna wachifu.
Hapana.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwani kuna mtumishi aliyemfia mtu hapa?
Amina.
Aliyekufa ni nani?
Yesu.
Kwa nini tusimtii Yesu? Haleluya.
Amen.
Tusijigawe mafungu. Sisi wote ni wamoja.
Amina.
Ni wa baba mmoja.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sisi wote tunahitaji tugawane karama.
Amina.
Na tunataka tujuane kila mmoja anatumikaje, ili kila mmoja apate kumheshimu mwenzake.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya. Kila mmoja anatakiwa ajue anatumikaje ili asimame kwenye nafasi yake vizuri, ili kila mmoja apate kumheshimu mwenzake.
Amen. Amina. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Uvumilivu.
Uvumilivu. Haleluya.
Amina.
Yaani ndani ya hilo tunda kuna nini? Kuna uvumilivu.
Uvumilivu.
Kuna mahali mnataka mvumilianeni.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unataka umvumilie hata mwenzako. Ukiona mwenzako yuko hivi unatakiwa uvumilie. Yaani unaona mtu anayevumilia anaona kama haoni. Anajiona lakini kwani kuvumilia. Hata Yesu alivumilia. Ndio maana akayashinda. Ukitaka ushinde mambo unayokutana nayo, lazima uwe mvumilivu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lazima uwe nini?
Mvumilivu.
Usipovumilia kuna mambo yatakushinda.
Amina.
Usipovumilia kuna mambo yatafanyaje?
Yatanishinda.
Yatakushinda. Mwambie mwenzako angalia asije akakushinda.
Angalia asije akakushinda.
Mwambie lakini mimi ni mshindi.
Lakini mimi ni mshindi.
Na zaidi ya kushinda, piga haleluya kubwa.
Amina. Amina mwe.
Unatakiwa ufanyeje?
Vumilivu.
Kuna mambo unayotakiwa uvumilie.
Amina.
Hata sisi kuna mambo tunawavumilia.
Amina sana.
Haleluya. Sasa wewe fikiria, umekuja juzi, umekuja hivi hivi. Halafu unakuja tena unakuta hivi. Sasa inabidi uvumilie.
Amina.
Hata kama unafundisha, hata kama unaonya, hata kama unakaripia, lakini unatakiwa uvumilie.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ili tufikie mahali pazuri. Haleluya.
Amen.
Ili kila mmoja ajue kwamba mimi ni msaada kwa mwenzangu. Na ndio maana usimdharau mtu, unatakiwa umheshimu kila mtu.
Amina.
Hujui kesho atakuwa ni nani kwako.
Amina. Amina.
Usidharau mtu hata siku moja. Alafu lazima uheshimu huduma ya mwenzako. Haleluya.
Amina.
Yaani lazima uheshimu huduma ya mwenzako. Hamtakiwi muingiliane ingiliane, kila mmoja asimame kwenye nafasi.
Amina.
Hasa waimbaji. Unajua waimbaji, kila mmoja anataka aimbe yeye, kila mmoja anataka awe kichwa yeye. Lazima kuna kuwa na mkubwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lazima kuna kuwa na nini?
Na mkubwa.
Maana waimbaji kila mmoja anataka aimbe. Wewe anzisha wimbo hapa. Kila mmoja anataka aimbe. Kila mmoja anataka aongoze yeye. Kwani ukiitikia huimbi? Nimewapiga mshale.
Ongeza.
Chana chana.
Yaani mnataka mvumiliane kwa sababu kila mmoja anataka kuwa kichwa. Sisi kule kwetu tunafahamiana kwamba kuna yule star, kuna yule malikia wa JBF nzima, mnamfahamu? Sisi tuna malikia wa JBF nzima.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Sauti yake ni ya kwake mwenyewe. Ni uongo? Fei, yani yule ni star. Yaani yule ndio star wa JBF.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina, amina.
Yaani kile ni kinanda.
Amina.
Alafu mimi nilikuwa na bahati na uimbaji sana. Kulikuwa na Ezeki. Yaani ni mwimbaji, kulikuwa na Lea. Ni mwimbaji, ukimchukua chifu mwenyewe na yeye ni mwimbaji, alikuwa anapiga sifa mwenyewe.
Amina. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lazima kuvumiliana.
Amen. Vumilia. Utu wema.
Utu wema, lazima kuwe na utu, utu. Yaani kuonyesha ule utu wako.
Amina.
Ukiona ule utu wako lazima utaona na mtu mwingine. Yaani ule utu wako.
Amina.
Kwenye tunda kuna utu. Utu. Unajua utu? Utu ni nini? Mimi hata utu ni nini? Eti utu. Onyesha utu wako. Yaani onyesha tabia ya mtu. Yaani onyesha tabia yako ile halisi. Ule utu wako. Ule nini? Utu wako.
Utu wako.
Yaani utu wa mtu ni ule uhalisia. Uonyeshe ule uhalisia wako, sio ule mwamwa tena. Haleluya. Sio ule mwamwa tena.
Amina. Tena.
Yaani onyesha sasa ule uhalisia kwamba sio huyu mtu wa nje, ni yule mtu wa ndani.
Amina.
Haleluya. Ule ndio nini?
Amina.
Utu. Utu. Yaani unaitwa utu wa ndani. Haleluya.
Amina.
Kiswahili cha kisasa unaita mtu wa ndani. Ina maana onyesha sifa za yule mtu. Maana huyu wa kimwili tumeshafundishwa kwamba huu ni mwili tu kama kawaida. Lakini wewe hapo sio wewe hapo. Mwenyewe yuko huko ndani. Yaani yule watu mwenyewe sio wewe.
Amina.
Yule watu mwenyewe ni yule aliyekuwa kule ndani. Ndiye anayefahamika mbinguni.
Amina. Amina.
Huyu anafahamika ni wa udongo.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kwani Mungu hafahamu kwamba kuna migomba?
Anafahamu.
Hafahamu kwamba kuna maharage?
Anafahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa vina sifa gani katika ufalme wa Mungu hivyo vya maharage, hivyo migomba, sijui hizo nyanya zina sifa gani?
Hazina.
Hata mwili hauna sifa yote kwenye ufalme wa Mungu.
Amina. Sawa na nyanya.
Sawa na hayo unayoona tu. Ndio maana akasema ni sawa sawa na ua. Asubuhi hapa limewekwa linang'aa, sasa hivi angalia nimeshavaa koti. Yaani hata mwili. Lakini hilo ua lenyewe, hey, jina Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini hilo lenyewe halisi, jina la Bwana libarikiwe.
Zuri kwa Yesu. Amen.
Huyo mtu mwenyewe wa ndani hanyauki.
Amina.
Huyu wa nje ndio ananyauka, ndio anayeyuka, anaisha. Anaposema utu, maana yake ndani. Yaani sasa unatakiwa uonyeshe ulicho nacho. Yaani kile ulichokuwa nacho unatakiwa ukionyeshe.
Amina.
Wewe fikiria uonyeshe ulichokuwa nacho. Uonyeshe ule utu wako. Haleluya. Yaani uonyeshe sasa.
Amina.
Na ukionyesha ina maana unajua, kumbe huyu yuko hivi. Kumbe huyu yuko hivi. Ina maana kumbe unapofanya tofauti, ina maana na yule wa huko ndani yuko tofauti. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Fadhili.
Fadhili. Sisi wenyewe kwa wenyewe lazima tufadhiliane. Haleluya.
Amina.
Sio mwenzako amepungukiwa unacheka. Sio unacheka. Sisi ni kwa ajili ya kufadhiliana sisi wenyewe kwa wenyewe. Huo sio upendo.
Amina.
Upendo ndio tunda. Hivyo viko ndani.
Amina.
Mtu mwenye upendo maana yake vile vyote ulivyosikia, mtu mwenye upendo hivyo viko ndani.
Amina.
Ina maana vinapochanua ndipo watu wanapojua sifa ya mtu. Kwa sababu mtu mwenyewe sio huyu. Lile tunda linapochanua kule ndani ndio tunajua wewe ni mtu wa namna gani. Yaani sifa yako tunaijua kwa tunda lililokuwa ndani yako.
Amina.
Sifa yako tunaweza kujua sifa yako wewe kwa kilichokuwa ndani yako.
Amina.
Ndio maana mara nyingi mimi silaumu mtu. Najua tu mtu ni mtu, ndani amebeba nini? Sifa yako ni ipi? Hapo umesoma kwamba ufadhili.
Fadhili.
Unaona? Ina maana ni kitu kilichokuwa ndani ya ile tunda. Sasa kwa sababu liko ndani ya mtu, Ina maana sasa lile tulone ufadhili wako. Unawafadhili vipi watu walioshindwa? Au wanaohitaji? Au unamcheka? Hana nguo ya Krismasi. Kwa nini usimnunulie wewe mwenye uwezo? Uonyeshe kile kilichokuwa ndani. Ina maana ile kilichokuwa ndani unatoka tukio. Hapo tunataka tuone kilichokuwa ndani ya mtu.
Amina.
Kwa sababu tena nasema upendo unastiri wingi wa nini? Wa dhambi.
Wa dhambi.
Ina maana dhambi haiwezi kuonekana kwa sababu mtu ana tunda la Roho ambalo ni nini? Juu yake ni nini? Ni upendo. Ina maana uonyeshe ule upendo. Onyesha, onyesha. Onyesha kilichoujaza moyo wako ni nini? Kilichojaa ndani yako ni kipi? Yule mtu kule ndani anafanya kazi gani? Ni yule wa zamani au ni mtu mpya? Au ni mpya yule wa ubatizo? Haleluya.
Amina.
Hatuna mpya wa ubatizo, tuna upya ndani ya Kristo Yesu.
Amina. Uaminifu.
Uaminifu ni kitu kilichokuwa, onyesha uaminifu wako. Wewe umepata kipaimara wewe, halafu ukapata cheti kimeandikwa uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Au mataji umevaa mangapi toka umepata kipaimara? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kimekusaidia nini hicho kipaimara? Haleluya.
Amina.
Kimekusaidia nini?
Amina.
Au ndio umekuwa kipa imara wa kudaka?
Tasidaki.
Kila kinachoawia unadaka. Kila kinachotokea unadaka. Kwa sababu ni kipa imara.
Mara.
I said kimepewa jina zito, kipa imara. Kaseja imara. Si ndio kipa imara? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Baba kabisa uwe mwaminifu hata kufa. Unaona lile andiko la watu la Ufunuo limechukuliwa likaenda kuwekwa kwenye cheti cha mtoto. Alafu angalia walipata kipaimara. Sasa rudisha kwanza mawazo nyuma. Pale ulipopata kipaimara. Umepata kipaimara kweli na cheti umepata. Hata kama umepata komunio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata wewe ya kwanza mpaka ya 10 umepata cheti. Angalia sasa kile cheti ulichokipata kimekupa elimu gani? Kimekupa elimu gani? Muulize huyo mtoto hata amri ya 5 sasa hivi hapo hawezi kuijua. Lakini amepata nini? Kipa imara.
Paimara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linasemaje hilo?
Uaminifu.
Uaminifu. Onyesha uaminifu wako.
Amina.
Unatakiwa mwaminifu.
Amina.
Hatui uaminifu tu tunapokuwa kanisani. Mahali popote tunatakiwa tuwe mwaminifu.
Amina.
Yaani mtu mwaminifu hachagui yuko katika mazingira gani. Ameonekana wala hakuonekana. Yaani uaminifu sio kuonekana kwa mtu au sio kufanya kwa mtu. Uaminifu inatakiwa Mungu aone uaminifu wako.
Amina.
Yule anayeona sirini ndiye anayetakiwa aone uaminifu wako.
Amina.
Maana ndiye anayeweza kukujazia wewe, wala sio mimi ninayesema hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwani mimi ninaweza kukuona? Ngojea nikwambie. Huwezi kujua tabia ya mtu kama hukai naye. Tukionana tu hivi huwezi kujua. Huwezi. Mpaka ukae naye. Hata kama ni mgeni tu umemchukua kaa naye nyumbani kwa muda, ndio utajua kumbe tabia yake ni hii. Sasa mimi kwa sababu tukai wote sijui tabia yako, lakini Mungu anayekaa na wewe siku zote anajua tabia yako. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu anajua nini?
Tabia yangu.
Kwamba ukiwa kanisani unakuwa mtakatifu. Haleluya. Lakini huku kaa na nabii. Ukikaa na nabii kuna mambo tu mengine hata kuambia, lakini bado anakupiga na jicho la pembeni.
Amina.
Ukikaa na nabii anayeitwa mimi, nitakupiga tu kwanza jicho la pembeni. Nikuone tu kwanza unavyoendelea. Hiyo siku nikienda kubomoka, unaweza kusema hapa pasuke pa niingie. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu lazima kwanza nikusome na wewe unisome. Haleluya. Lazima tusomane.
Amina.
Ili ujue maji haya ni mepesi ni mazito. Haleluya.
Amina.
Watu ambao mmeshanisoma ni mepesi ni mazito.
Mazito.
Babu, maji mazito eh? Haya mazito.
Mazito kweli kweli.
Mazito kweli kweli. Tumalize sasa.
Upole.
Upole, yani upole, upole, kila mmoja anajua upole, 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 upole.
Ndio. Kiasi.
Kiasi. Lazima uwe na kiasi.
Amina.
Haleluya. Hata hivi ninavyosema ni kwa sababu mmechelewa, nimefika saa 12 na zaidi.
Amina.
Ningeshamaliza, lakini mimi ninasema kwa kiasi. Sisemi tu kama mtu asiyekuwa na akili. Lazima kunakuwa na kiasi.
Amina.
Kwamba hapa watu wameshiba. Na hata ndani ninasikia kabisa kwamba watu wameshiba.
Amina.
Hapa ilipofikia ina maana basi panatosha hicho kilichokipokea leo.
Amina.
Kama ni chakula ina maana sawa na vile jinsi ulivyopakua pale, halafu ukaweka mwenyewe ukaja ukala. Haleluya. Maana yake umepakua kiasi chako.
Amina.
Mbona hamsemi? Mawazo hayapo hapa. Yaani ameshakimbia kwenye ubwabwa. Si mmeshakula kuku tamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kiasi. Lazima kuwe na kiasi.
Amina.
Kwenye mambo yote lazima kuwe na kiasi.
Amina, amina.
Yaani kitu chochote lazima uwe na kiasi. Kiasi ni sawa na kipimo. Yaani uwe na kipimo.
Amina.
Sio unazidisha au unapunguza. Lazima kuna kipimo kilichokaa sawa sawa, kinaitwa kiasi. Na hicho kiko kwenye tunda la Roho.
La Roho.
Unaona kilivyoumba jambo? Maana yake kimeumba kitu. Kimemuumba mtu ambaye akiwa na hicho hakuna roho mbaya inaweza kukaa kwake.
Amina.
Kamuulize Daudi. Mtu mwenye namna hiyo hata sifa yake imenyooka. Mtu mwenye namna hiyo hata neno lake limenyooka.
Amina.
Halipindi kwa sababu halitazami sura ya mtu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana anapima kutokana hapa katikati, kwa mfano kuna mizani. Ina maana kila mmoja lazima anapita kwenye mizani. Na ndio maana saa nyingine unajulikana kwa sababu hujui kwamba hapa saa nyingine mtu anasema kuna mizani. Nyinyi wote mnapita tu hapa, saa nyingine hujui wewe umekaa hapo. Lakini yule mtu wa ndani yule anapita kwenye mizani, ndio matendo yako yanajulikana. Hiyo ni lugha nyepesi.
Amina.
Kuna kuwa na mizani hapa, nyinyi wote mnapita. Ina maana mizani tunajua hapo inasema ikataa, kumbe huyu. Halafu ndio na matendo yako yanaonekana hapo hapo. Kama Yesu alivyochora chini matendo ya watu, na wewe ukipita kwenye mizani na matendo yako yanaonekana hapo. Angalia alivyokaa kimya. Mbona hukusema amina?
Amina.
Hata kama usiseme amina, mizani inapita hapa.
Amina. Juu ya mambo kama hayo,
Juu ya mambo kama hayo Sema juu ya mambo kama hayo
hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo Hakuna sheria.
hakuna sheria. Yaani juu ya mambo hayo yote, mama kakae, hakuna sheria.
Sheria.
Ukisikia mtu ametiwa jela alafu milango imefunguka, hakuna sheria. Tunda la Roho lipo. Hakuna sheria inaweza kumbana. Ukiwa na tunda la rohoni, hakuna sheria inayoweza kukubana. Iwe ya nani, iwe ya mtu mwenye hekima, iwe ya nini. Unajua mafumbo ya watu wenye hekima na vitendawili vyao. Unaelewa kwa wepesi kwamba ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu kuna sheria inayokubana. Bali tuna sheria ya Roho. Sema amina. Tuna sheria ya nini? Kwa sababu huyo sheria wa Roho ametuacha huru. Mwana akiwacha huru, mtakuwa huru kweli. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kibali chako ulichonipa siku hii ya leo. Bwana Yesu, huna upendeleo, umenipenda tena, umenipenda upeo, umenifundisha, umeniongoza katika yale yote uliyoyakusudia niyapokee kwenye kongamano hili. Ni pamoja na neno hili la leo la mimi kunifundisha tunda la mwilini na tunda la rohoni. Nimeamua nibakie na kukaa kwenye tunda la rohoni, kwa sababu kumbe katika tunda la rohoni hakuna sheria inayoweza kukaa juu yangu.
Sawa sawa na neno lako kwamba nikiwa upande wako hakuna kitakachokuja juu yangu, ni upendo. Bwana Yesu, nijalie kunipa neema ili upendo wako ukakae juu yangu kuanzia leo, ili maisha yangu yakabadilike. Maana tunda la Roho linabadilisha maisha ya utu wangu wa ndani. Bwana Yesu, nisaidie. Roho Mtakatifu uliyenifundisha, uliyeniongoza, ninaomba ukanipe kibali machoni pako, ili kusudi lako na mpango wako ukapate kutimia kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Sante Yesu, kwa sababu ndivyo ulivyokusudia ya kwamba haya yote niliyoyasikia kuanzia siku ya kwanza mpaka leo ni siku ya 9, ninajua hakika huna upendeleo. Nimepokea, nimeamini, nimefunguliwa, nimeachwa huru. Shetani, usikie kuanzia leo, ujue ya kwamba mimi sio yule wa jana tena, bali mimi ni mwingine, ni uzao mpya, ni kizazi kipya ambacho Mungu anakiandaa kuwa taifa katika Tanzania, alafu kitoke kwenye mataifa. Ule ufunuo wote uliokuwa unatabiriwa kutokana na Tanzania katika kanisa la Kiluteri umekwenda kutimia kwenye kanisa la JBF. JBF, JBF, kizazi cha Mungu, watoto wa Mungu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunarithi pamoja na wewe katika shamba la Mungu. Kajidhihirishe, kajitukuze. Maneno haya ninayoyakiri jioni ya leo yakasimame, yakasimame kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nafsi, ulimwengu wa damu na nyama. Neema ya Kristo ikakae juu yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, usiniache mimi. Nimeamua kutembea na wewe. Mimi nimeamua kukutumikia siku zote za maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ninaweka agano na wewe katika siku hii ya 9 ya kwamba nitakutumikia, nitakutumikia, nitakutumikia katika maisha yangu yote. Kuanzia sasa ninajisogeza kwenye madhabahu yako takatifu ili agano lako ukaliimarishe. Bwana Yesu, imarisha agano langu mimi na wewe. Roho Mtakatifu, kalipige agano hili muhuri, kwa sababu moyo wangu umekuwa ni madhabahu ya Kristo na Roho wa Mungu anahudumu ndani yangu, maana ameliweka tunda la Roho ndani yangu. Ninaomba Bwana unipe neema nikakulie kwenye tunda hili siku zangu zote za maisha yangu. Tunda la Roho likatende kazi ndani yangu sawa sawa na nilivyosikia ya kwamba utu wangu wa kale umebadilishwa, nimepokea utu mpya kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nisimamie Bwana Yesu, niokoe Bwana Yesu. Okoa roho yangu, okoa moyo wangu, okoa maisha yangu, yasimamie, yatengeneze, yatengemaze, ili nikutumikie kwa roho na kweli. Kuanzia leo ninaomba macho ya rohoni. Kuanzia leo ninaomba masikio ya rohoni.
Kuanzia leo ninaomba roho ya ufunuo, roho ya ufunuo nijilie, njoo kwangu, njoo kwangu, jifunue kwangu kwenye maisha yangu haya ninayoishi ya kumtumikia Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ndoto yangu ninayoiota ni kumtumikia Mungu nikiwa JBF, nikiwa JBF, kwa jina la Yesu. Mawazo yangu, nia yangu, akili yangu, ufahamu wangu, Bwana Yesu, ugeuze, utengemaze na kuusimamisha, ukujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Zaidi ya yote, Bwana Yesu, kajifunue kwangu, ukayadhihirishe haya yote niliyoyasikia kwa mtumishi wako. Ninajua ni amina na ni kweli na ni hakika, na mimi ninasadiki nikiamini ya kwamba kuanzia leo utaenda kunifunulia na maisha yangu umeyabadilisha, na mimi ninajua hakika umenibadilisha. Sante Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza. Ninaomba kesho nikija nione, nitoe ushuhuda ya mambo ulionionyesha, niliyoyasikia kutoka kwako, ulioyafunua kwangu. Ninakusihi, ninakuomba neno hili likawe jema machoni pako, neno hili ukalifunue kwangu kuanzia sasa, nikaone tofauti na nilivyokuwa ninaona zamani, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Ninakushukuru, ninakutukuza. Mimi siwezi, niwezeshe kwa njia ya Roho Mtakatifu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu. Rika pasata.